Katika zoezi muhimu sana la uzinduzi wa chanjo au kampeni shirikishi ya polio ya sindano kwa watoto kuanzia mwaka 1.5 hadi miaka 3.5 na surua rubela kuanzia miezi 9 hadi miaka 5 katika viwanja hivi vya kituo chetu cha afya cha Kijitonyama. Pili, napenda kuwashukuru sana kwa chanjo ya rubela unaoleta matatizo ya kuzaa watoto njiti na wakiwa na matatizo mengine au changamoto za ulemavu katika maeneo mbalimbali ya miili yao. Binafsi na nadhani wote, kila mmoja wetu hapa anafahamu kuwa matatizo na changamoto wanayopata watoto chini ya miaka 5 na adha kubwa hasa ya magonjwa ambayo kinga yake ni kupata chanjo yana uwezo wa kuzuilika, na kwamba serikali yetu inatoa huduma hii bure bila malipo kwa kuigharamia yenyewe. Maanake unajua ukisema bure watu wanafikiri ni kitu kinatokea tu hewani alafu kinaitwa bure. Tunapoita bure ni kwamba serikali ina sijui kwa lugha nzuri, lakini ina solicit fund, inatafuta fedha za kwake yenyewe na kupitia wadau welevu wa maendeleo. Ikishapata fedha inatengeneza bajeti ya kutoa huduma isiyo na malipo au gharama au mzigo kwa mwananchi, hasa kwa sababu lengo ni kuondosha mzigo kwa mwananchi, lakini kupunguza pia madhara yanayotokana na magonjwa ya mlipuko ambayo yanapoibuka yanakuja kugharimu fedha nyingi kuliko zile ambazo tunazitumia kwenye chanjo pale tunapotekeleza zoezi la chanjo kama hili tunalolijadili leo. Na tujue kwa mkoa wa Dar es Salaam vituo vilivyotengwa mwaka huu kwa ajili ya zoezi hilo ni vituo 293. Nichukue fursa hii kuwapongeza wote ambao mmejumuika hapa na ushiriki wenu katika zoezi hili, lakini wapongeze wataalamu wetu ambao kwa hatua mbalimbali wamehakikisha hili linafanikiwa na kufikia uzinduzi wake leo kwa tija kama tunavyoona. Ndugu wananchi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo shirika la Gavi, Global Vaccine International au Vaccine International, shirika la Afya Ulimwenguni WHO, shirika la huduma kuhudumia watoto UNICEF, CHAI au CHIAI, JSI, PATH, AMREF, JHPIEGO. Mtasoma wenyewe kwa kifupi. Naweza paigo hivyo hivyo, pamoja na wadau wengine kwa misaada yao ya kutufikisha hapa siku ya leo kwa kuandaa kampeni shirikishi ya kitaifa ya utoaji wa chanjo kwa watoto wetu wenye umri chini ya miaka 5, ambalo zoezi hili linaanza leo tarehe 17 na litakoma tarehe 21 mwezi huu wa 10. Ndugu wananchi, tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 85 tu ya watoto wanaopata chanjo ya surua wakati wanapotimiza miezi 9 wanapata kinga kamilifu ya ugonjwa wa surua, na kwa hiyo asilimia 15 huwa inakuwa kwenye changamoto ya kinga husika. Aidha, hapa nchini vituo vingi havifikii lengo la kuwachanja watoto kwa asilimia 100. Hii inasababisha watoto wasio na kinga kila baada ya miaka 3 au 4 kuwepo kwa uwezekano wa kusababisha milipuko ya ugonjwa wa surua mara kwa mara. Ndugu wananchi, madhara ya ugonjwa wa surua rubela kwa mama mjamzito ni pamoja na mtoto wa jicho, matatizo ya moyo, mtindio wa ubongo Nasema mental retardation, na matatizo ya ukuaji wa mwili au growth kwa mtoto au growth retardation. Aidha, madhara mengine ni kwa mtu mzima ambayo ni maumivu ya viungo, arthritis au arthritis, upungufu wa chembe hai nyeupe, maambukizi kwenye ubongo na mishipa ya fahamu na kuzaa njiti au kifo. Ndugu wananchi, lengo mahususi la kampeni hii ya kitaifa ni kuzuia na kupambana na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ambayo ni ugonjwa wa surua, rubela na polio ya sindano kwa kutoa chanjo kwa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5. Kampeni hii itasaidia sana kuongeza kinga kwa watoto wote kwa kuwapatia chanjo hata kama wameshapata chanjo katika utaratibu wa kawaida wa kutoa huduma ya chanjo katika hospitali, vituo vyetu vya afya, zahanati na sehemu zitakazopangwa ikiwemo huduma tembezi na huduma za mkoba hususan mashuleni na vituo vingine vya jamii. Na hili ningependa kusisitiza kidogo. Nimeona watu wengi wakijadili ikiwemo kwenye mitandao ya jamii pamoja na maeneo ambayo nimekuwa nikipita kwa hizi siku mbili kwamba watoto wetu kama walishachanja kuna haja gani ya kurudia? Ukweli ni kwamba tunapozungumzia 85%, nani anajua mwanaye yuko ndani ya 85% ya ambao wamepata kinga kamili? Na nani hapa anajua kwamba mwanaye yupo kwenye kundi la watoto wa 15% ambao baada ya kuchanja awamu ya kwanza wao hawakupata ile kinga kamili au kinga ile haikujijenga ndani ya miili yao? Jibu ni kwamba hakuna anayejua. Na kwa hiyo ili kuepuka madhara, na kwa sababu tunapozungumzia chanjo hii tunazungumzia chanjo ambayo imethibitishwa ubora na Shirika la Afya Duniani, lakini na wizara yetu ya afya, na ndiyo maana leo inatolewa au imethibitishwa na kuruhusiwa kutolewa kwa watoto wetu. Basi ni vema kila mmoja sasa atumie fursa hii kuirejea chanjo hii ili kujihakikishia kinga kwa mwanaye. Ndugu wananchi, ili kufanikisha kampeni hii, mkoa wa Dar es Salaam unatarajia kutoa chanjo kwa watoto wenye umri wa miezi 9 hadi miaka 5 wapatao 671,933 na watoto wenye mwaka mmoja na nusu hadi miaka 3 347,275, na katika vituo vya mkoba watoto 673, vituo vya kudumu 298 katika mitaa 565 na katika kata 102. Lengo la mkoa, nasisitiza, lengo la mkoa ni kufikia 100% baada ya kampeni hii. Lakini ili tufikie 100% ni kila mmoja kubeba jukumu la kuwa balozi wa kuipeleka hii elimu kwa mwenzake, kwamba tuna zoezi hili la msingi sana, linalenga kumkinga mtoto na madhara ambayo wote ni mashahidi na tumekuwa tukikutana nayo mitaani. Wapo watu wengi wamekuwa wakishinda kwa waganga wa kienyeji kwa hisia kwamba mtoto amekuwa mzima tokea amezaliwa mpaka ana miaka 2, 3, na ghafla anapooza na kuanza kuhitaji msaada wa mzazi maisha yake yote. Madhara ya namna hii tunayokutana nayo wala sio madhara ya hadithi, ni madhara ambayo kitaalamu yanajulikana. Watoto wengi wanaopooza wamekuwa ni mzigo kwa familia na wamekuwa ni kikwazo cha familia kujitengenezea mazingira mazuri ya kiuchumi. Kwa hiyo wito wangu, nendeni mkawe mawakala, mkawe wawakilishi wazuri wa zoezi hili kwa wale ndugu waliopo majumbani. Ndugu wananchi, elimu kwa jamii imetolewa sana, lakini nimewaomba na ninyi kuwa sehemu ya walimu kwa wale ambao wako manyumbani.
Na kwa kweli kwa nafasi hii ningependa kuwapongeza sana ndugu zetu wa Lions Club International 4115, kwani mmefanya kazi kubwa. Taarifa niliyopewa ni kwamba mmejitahidi sana kuhakikisha elimu inawafikia wananchi kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo bodaboda, road shows, kuweka mabango na kutoa elimu kupitia vipindi vya redio na television. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kuwa na moyo huo huo. Kwa upande wa mkoa, jumla ya wajumbe 190 wa kamati za afya ya msingi, yani PHC mkoa, wilaya zote tano wamehamasishwa kuhusu kampeni shirikishi ya chanjo ya surua, rubela na polio ya sindano. Jumla ya watoa huduma za chanjo, wahamasishaji na watunza kumbukumbu wapatao 3020 wamepata mafunzo, na kila kituo ambacho tunakusudia kuanzisha zoezi hili leo hii kitakuwa na watoa huduma watano wakiwa na kazi hiyo ya zoezi la kutoa chanjo na kuhamasisha jamii. Ndugu wananchi, napenda pia kuwataarifu kuwa chanjo hizi ni salama sana kama nilivyokwisha sema awali. Lakini pia napenda kuupongeza mkoa wa Dar es Salaam na kuwapongeza sana wataalamu wetu wa afya wakiongozwa na mganga mkuu wa mkoa na waganga wakuu wa wilaya kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa kipindi kifupi cha mwaka mmoja, kwani tayari tunaona mafanikio ambayo yako dhahiri. Kwa mwaka 2018-19 tayari tumefikia kiwango cha asilimia 96 ya utoaji wa chanjo katika mkoa wetu. Haya ni mafanikio makubwa, lakini tusijivunie, bado tuna asilimia 4 ya kukamilisha kufikia 100, na kwa hiyo tuendelee kujituma zaidi ili tufikie kiwango hicho. Pia niipongeze sana Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuendelea kutoa misaada mbalimbali ya huduma za chanjo, ikiwemo kupatiwa magari mawili mapya ya uendeshaji wa huduma za chanjo katika manispaa ya Ubungo na Kigamboni. Magari hayo kwetu sisi yatasaidia sana kuongeza kasi katika vituo vya manispaa zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Na mwishoni mwa mwaka huu mkoa utapata majokofu mapya 40 kwa ajili ya vituo vipya vya afya. Kwa hiyo niwapongeze sana. Pongezi hizi naomba pia nizielekeze kwa waziri wetu wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge, pamoja na meneja wa mpango wa chanjo kitaifa Dr. Dafroza Lyimo kwa kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba vituo vyote vinavyotoa huduma za chanjo vya serikali na taasisi binafsi havikosi chanjo muda wote na magari ya kusafirisha chanjo. Hongereni na tunaomba mtufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri na pongezi. Ndugu wananchi, nachukua nafasi hii kuwashukuru au zitatolewa na wataalamu wenye uzoefu mkubwa waliobobea katika fani hii ya afya kwa muda mrefu. Mwisho, napenda niwashukuru wote kwa kufika katika mkutano huu muhimu. Baada ya kusema haya, naomba kutangaza kuwa kampeni shirikishi ya chanjo ya surua, rubela na polio ya sindano imezinduliwa rasmi leo tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2019. Asanteni.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.